Wewe ni mjasiriamali na unataka kurasimisha biashara yako rasmi. Ni hatua zipi unatakiwa ufuate na taasisi zinazohusika? Kujua zaidi, endelea kuangalia hii video. Hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu foodprocessing, nutrition, ujasiriamali na biashara kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page Nebiha Academy ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Leo nitaongelea ni hatua zipi unatakiwa ufuate pindi unapotaka kurasimisha biashara yako. Video ya mbeleni nilishawahi kuongelea ni vitu gani vya kuzingatia kabla hujaanzisha biashara yako, ambayo nitailink hapo juu. Kwenye ile video niliongelea kwamba unatakiwa uwe na mission and vision, uwe tayari umeandaa business plan na kadhalika kabla hujaanza biashara yako. Sasa tayari labda umekuwa na bidhaa ambayo umeona watu wameipenda na unataka sasa uingie rasmi sokoni, uweze kuingia masoko makubwa, kuingia labda kufanya biashara na masupermarket, wateja ambao ni wakubwa, uwe supplier, lazima uwe biashara yako iwe inajulikana rasmi. Sasa ni hatua zipi za kufuata? Kitu cha kwanza ni kwamba biashara yako lazima uwe umeisajili BRELA, yaani umesajili jina la biashara yako. Sasa ni muhimu sana kusajili jina la biashara yako kwa sababu watu wengi ambao wameanzisha biashara, unakuta labda mtu alikuwa anatengeneza labda bidhaa yake, labda alikuwa anatengeneza sauce kama mango pico, pilipili, anakuwa anawauzia ndugu zake wa karibu ambao wanamuungisha, lakini sasa unakuta kama hajasajili lile jina, shida inatokea ni kwamba anakuwa anauza, watu wanamjua labda let's say Nebiha, watu wanamjua Nebiha, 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 Nebiha. Sasa watu wameshamgundua vile, kwa sababu hajasajili, pale anapoenda kusajili labda Nebiha, anakuta lile jina limekuwa tayari limechukuliwa. Na pale kama tayari jina limeshachukuliwa, inakuwa ni unabidi sasa wewe ubadilishe lile jina lako, kwa sababu huwezi kuingia sokoni na jina la mtu mwingine. So unabidi sasa uwachange watu akilini mwao ile bidhaa yako, ni ubadilishe jina la kampuni, na hiyo kuijenga tena mpaka watu wakujue kwa jina lingine inakuwa ni ngumu. So ni muhimu sana sana kuanza kwa kusajili jina lako la biashara, hata kama una idea tu. Ni vizuri hata kama ungekuwa una idea lakini bado hujaanza kuexecute, at least basi nenda kasajili jina lako BRELA iliwekwe pale. Hata ukija kuanzisha biashara yako inakuwa ni rahisi wewe kuendelea na hilo jina lako, na unakuwa mdogo mdogo na hilo jina. Na cost zake BRELA last time mimi nilisajili 20,000 na I think maintenance kwa mwaka ni 5,000. So unaenda tu unasajili, labda cost zimebadilika kutokana na muda. So ni muhimu sana kusajili biashara yako jina lako BRELA. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kuwa nacho ni kwamba uwe na TIN number. Ni muhimu sana kuwa na namba ya mlipa kodi kwa sababu umeingia kwenye biashara rasmi, utafanya kazi na masupermarket au maduka makubwa ambao wao na wao watahitaji watolee risiti ili kuonesha, yani wao waweze kuonesha manunuzi yao. So ni muhimu sana, na sasa hivi system unaweza ukajisajili TIN number yako online, na vile vile kama tayari, mfano kama mimi nilikuwa nina personal TIN number ambayo nikaweza kuibadilisha katika TIN number ya biashara na nikatumia kwenye biashara yangu. Na lazima uwe, so it means kama ukishakuwa na TIN number na unataka kuingia rasmi, lazima ufanyiwe makadirio ya kulipa kodi ambayo ni kiasi gani ambacho utafanyiwa kutokana na watakukadiria kutokana na projection ya biashara yako. Let's say mauzo utategemea kuwa na mauzo kiasi gani. Je, umeanza lini? So unaweza kukuta unavyozidi kukua makadirio yako ya kodi yakawa makubwa kuliko pale unapoanzia. So hizo taratibu zote ni unafuata taasisi ya TRA. Kitu cha tatu unatakiwa uwe na business license Yaani leseni ya biashara, na hii unaipata umeshalete, umefanyiwa makadirio, umelipia kodi, umepata ile tax clearance, then unaenda kwenye kuapply kwa ajili ya leseni ya biashara kwenye halmashauri yako, ambayo hii leseni ya biashara gharama zake utaambiwa kutokana na biashara ambayo wewe unayoifanya. So kama ni foodprocessing itakuwa ni kitu kingine, kama unafanya biashara maybe unauza duka la rejareja au duka la jumla itakuwa ni tofauti kutokana na biashara unayoifanya. Na sasa hivi nahisi unaweza hata uka-apply online, ambao unatumia portal ambayo inaitwa TAMISEMI. Unaweza uka-apply online then taratibu zote zinaelezeka huko huko kwenye mtandaoni. Kitu cha nne, kama wewe ni mjasiriamali, ningekushauri uwe chini ya SIDO au upitie SIDO. SIDO ni taasisi ambayo inajihusisha na viwanda vya kati na vya vidogo. SIDO kwenye ukipitia SIDO kuna kozi mbalimbali wanatoa, mfano kozi ya foodprocessing ya usindikaji, kozi ya labda soap kutengeneza batiki, vipodozi na kadhalika. Faida ya kupitia through SIDO, kwanza kama wewe ni mjasiriamali una gain knowledge, yani unapata ile elimu ya biashara yako. Mfano unaingia kwenye usindikaji utajifunza vitu tofauti tofauti vya kusindika. Na kingine, ukipitia kutumia SIDO unajulikana kama wewe ni taasisi ndogo. So kuna zile faida ambazo taasisi ndogo zimepewa na serikali, wewe unakuwa unapata yale manufaa yake. Nitaelezea hapo mbele nikiongelea kwenye upande wa TBS, ndio maana nasema kwa nini upitie SIDO. Na kingine wanasaidia mfano kama kwenye wanatoa mikopo, au hata ukienda wanakuweza kukubaka ukienda labda kuomba mikopo benki kwa sababu unapitia SIDO na kadhalika. Kabla hujaenda TBS wanakuonyesha, wanakufundisha jinsi ya mipango yote, labda jengo lako linatakiwa hivi, ni taratibu gani wakaguzi wa TBS wakija wanataka kuziona. So inakuwa ni rahisi sana kama wewe ni mjasiriamali na hauna ile elimu ambao katika hiyo fani labda ni usindikaji. Ni vizuri ungepitia SIDO ili uweze ukapata yale manufaa na vile vile upate ile elimu. Kitu cha tano ni kuwa na barcode ama QR code, na taasisi ambazo zinahusika na hizi ni GS1 Tanzania au ScanCode. Barcode ni muhimu sana hasa ukitaka kufanya biashara na masupermarket, kwa sababu wao wanaweza wakaingiza bidhaa alafu inakuwa rahisi kwao kwenye ile kuscan na kufanya mauzo yao. Ila ukiacha hivyo, barcode inampa mteja wako information kuhusu bidhaa zako. Kwa sababu ukichukua kuna simu ambazo zinaweza zikascan ile barcode, inaweza ikatoa information kwamba hii bidhaa imetoka wapi, imetoka labda Nebiha Food Products, ni aina gani, na inaweza ikatrace ile bidhaa imetokea ndo kutrace ile bidhaa imetokea wapi. So ni muhimu sana kuwa na barcode ama QR code. Na vile vile kuingia hata kwenye masoko makubwa, mfano unataka kuexport nje au kuexport, kufanya biashara na masoko, masuppliers ambao wako nje ya Tanzania, unakuta wengi wao wangependelea bidhaa yako iwe na barcode. So ni muhimu sana kuwa nayo. Kitu cha sita ni kuhakikisha una nembo ya ubora kutoka TBS. Though unaweza ukaanza biashara bila TBS, ila ni vyema kama unavyozidi kufanya biashara uhakikishe unakuja kuipata hiyo TBS, kwa sababu watu wataamini bidhaa zako wakijua kwamba ina TBS, kwa sababu inatengenezwa katika ubora ambao umewekwa na taasisi. Na mara nyingi TBS utabidi process za ili kupata TBS, ndio maana niliongelea hapo mwanzo ni vyema ungepitia SIDO, kwa sababu kwa mfano kama let's say umepitia SIDO, ukipitia SIDO the same way ambapo sisi Nebiha Food Products tumepitia SIDO, tulivyopitia SIDO tumefuata taratibu, yani tulielekezwa jinsi jengo letu linavyotakiwa, ili yani jengo letu kutokana na muongozo kutoka TBS inavyotakiwa, unakuja unakaguliwa, then unalipia fees ambayo ni ndogo sana, ili then but SIDO anakuandikia barua ambao utatambulika chini ya SIDO kuelekea TBS. Na zile gharama zote ambazo mtu ambaye hajapitia TBS angezipata, zile gharama zote zinaondolewa.
Na unakuta kwa miaka 3 ya mwanzo unakuwa unapata ile leseni ya TBS free kabisa, na baada ya miaka 3 utaanza kulipia 25%, alafu utakuja asilimia 50, 75 mpaka utafikia ile 100. Lakini usipopitia SIDO unakuta unapata zile cost ambazo angezipata, yani cost ya mjasiriamali, yani mfanyabiashara wa kawaida. Sasa let's say wewe ni mjasiriamali ukaambiwa ulipia leseni milioni 1 au milioni 2 kwa mwaka, inaweza ikawa vigumu, lakini ukipitia TBS, ukipitia through SIDO inakuwa at least angalau unapata ile haweni pale unavyozidi biashara yako nini, unavyozidi kuikuza ile biashara yako. So ni muhimu sana uhakikishe kwamba baada ya muda fulani upate ile nembo ya ubora kutoka TBS, na unakuta kabla hujapata nembo ya ubora ni lazima ujue bidhaa yako na standard yake ni kitu gani. So unaweza ukaenda pale TBS ukanunua ile standard. Ukishanunua ile standard unahakikisha sasa bidhaa yangu, kila nitakapotengeneza bidhaa yangu nihakikishe kwamba inalingana na vipimo au na mwongozo ambao umewekwa na nini na TBS, na biashara yako inakuwa katika hali ya ubora na inakuwa rahisi zaidi kuwauzia wateja wako ambao wakiamini bidhaa yako katika ubora. Hizo ndo taasisi ambazo nahisi kama mjasiriamali anayetaka kurasimisha biashara yake rasmi anatakiwa azifahamu na hatua ambazo anatakiwa azifuate. So kama kuna taasisi ambazo nimesahau, kuna taasisi kama OSHA na kadhalika, please comment hapo chini below tuweze kuelimishana na ili wengine waweze kujua. Inawezekana mimi nimefocus zaidi kwenye upande wa usindikaji au hatua ambazo mimi mwenyewe binafsi nimezipitia. So inawezekana nimesahau taasisi. As always, afya yako ni kipaumbele chetu. Usisahau kupita katika page yetu ya Nebiha Food Products ili uweze kujua ni wapi tuna supply bidhaa zetu za soya afya, na utumie bidhaa zetu za soya ambazo zinawafaa watu wote ambao hawana allergy ya maziwa, ambao wana allergy ya maziwa, hawana allergy ya maziwa. Zina protein nyingi, hazina cholesterol, kila mtu anaweza kutumia kuanzia mtoto mdogo hadi watu wazima. So pitia katika page yetu uangalie zaidi bidhaa zetu. Usisahau kusubscribe to our YouTube channel ili uweze kupata videos kama hizi kuhusu foodprocessing, nutrition, biashara na ujasiriamali kwa ujumla, na uende ukafollow page yetu ya Instagram Nebiha Academy ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So until next time, bye.